Wanaume mna haraka sana ya kujiridhisha nyinyi, hamridhishi wanawake. Wewe ukifika kilele tu basi basi. Mwenzako bado yuagaagaa pale. Alafu namwambia kwani uamke ulikuwa? Amkeje na hajafika kilele? Na mimi huwa nasema wanaume wale ambao wako haraka sana kushusha, usikimbilie kuponda. Nyinyi mkimwona tayari he. Saa nyingine anakwambia tu angalau shike shike mkono, rambe hapa juu, shika na huku, rudisha na huku. Kitandani ni discovery world. Zirudishe zile hamu hata kama ziko mbali. Nipe kujua ya kwamba leo naridhika na nafanya kitu. Nimekiingiza kitu tangu saa 10. Nikitoka kazini najua hata kama bwanangu leo hataki, atafanya. Sasa na mimi namfanyia vitu vya kuwa hata yeye akija atajua wazi kabisa huyu bibi yangu leo anataka. Kwa yale matendo, maongezi. Lakini kama nitakuja tu nikukurupie ama nikikuongelesha unijibu ndivyo sivyo. Unajua kila kitu utararishwa. Lakini nikikuongelesha nishakurushia neno, ukiniongelesha nishakununisha. Hapana, ni wawili ambao wameridhika kulifanya jambo kuanzia kwa akili, moyo na mwili. Ndio maana naweza kukuona tu mfano tu mume wangu tuseme vile tu ulivyokuja tayari, mimi tayari nishaisha. Sikudanganya. Mume wangu hata kama ni saa 7 za mchana, nikipandisha ni hivyo. Hata kama alikuwa yuala ataacha. Ananijua. Akikataa naenda tu puraba na posting room. Anajua huyu mke wangu hawezi. Na mimi alinifundisha hakuna mahali harambi wala hagusi. Sasa alinifundisha hiyo tabia na naiona nzuri. Mbona simridhishe? Mbona yeye asiniridhishe? Lakini tukianza kubeba, halafu usichukue vitu ambavyo ni vya baada ya hicho kitendo ukavileta hapo. Sisi tunataka kufanya mapenzi, wewe unaniambia hii ndo bili ya Kenya Power, wapi kwa wapi? Sikudanganye.
Sasa stima isilipwe,
Hauwezi simamisha babu. Sasa hii nataka kichwa cha chini kisimame, wewe unaniambia kichwa cha juu saa ngapi? Nimekwambia tangu mwanzo kuna wakati wa maongezi na kuna wakati wa mimi na wewe kuridhishana.
school fees ndio hii.
Baada ya siku, baada ya hapo, unajua bibi na bwana huamka saa 8 na wakaanza maongezi mpaka saa 10, wakapiga kimoja ndo wakalala. Ndio maana ukaona bibi na bwana amka saa 3, msianze kusema wale wavivu wamefanyana saa 11. Wajikuna ndo kazi yako. Watu wapendane bwana, watu wasikosane, watu waridhishane. Nikipandisha na wewe pandisha, nikishukisha na wewe shukisha. Si mimi nishukishe, wewe usishukishe. Na ndio maana mwanamke anaweza amka kichwa kimejaa asubuhi, ukamwona tu anafanya vitu ndivyo sivyo. Kwa sababu ya nini? Anaposhusha mwanamke mpaka akili inaachilia, viungo hivi vinaachilia vyenyewe. Atafanya kazi, atafanya vituko tu. Kwa sababu gani? Umemridhisha. Wewe umeenda jiridhisha wewe, halafu atulia tuli. Ni kama ambaye umefanya kazi na hujafanya. Mimi naweza kuambia babu hujafanya. Mimi naweza kuambia babu hujui. Niridhishe. Ukiona mwanamke anachekacheka mwenyewe tu hivi, mara anaimba anachekacheka, jua anafanywa vizuri. Lakini wewe dakika moja, halafu unashindana na watoto sasa. Watoto washalala huko. Watoto washalala. Mwenzako hayana masaa, wewe unkaza watoto washalala. Si ngoja walale tuanze vizuri. Unajua kesho narauka. Kwa hivyo hii haijui kurauka baba. Na haina masaa. Na usipimie muda. Ipe iridhike. Maana hata ukifanya kama hujafanya vizuri, unaota ndoto mara ushafukuzwa, mara ungizwa kisimani, mara nini, mara gongo hilo la jana mgongoni. Fanya vizuri, utaona kama uko juu ya ndege. Ushaanza.
Yule anayepinga asimame, sema ukweli wako.
Hakuna anayepinga babu, yanajulikana ni ukweli.
Okay. Erectile dysfunction. Solution yake ipi kwenye ndoa? Mwanamume kidogo kuamka pale kidogo tatizo.
Sana sana huwa ni mawazo. Mawazo. Nimekuambia kuanzia mwanzo. Unapokaa hivi ule sima ama ule chakula chochote, akili yako umeiweka kwa kile chakula, si ndio? Kwanza hata kwa mfano kama ni samaki, si hapa ni samaki samaki, utakuwa na makini ili usidungwe na miba ama usimweze miba.
True.
Vile vile kuna magonjwa pia kama kisukari. Kisukari saa nyingine huwa hazisimami, na kama anameza madawa inafika mahali tu inasimama tu kidogo. Sasa ikisimama kidogo, na kama uko pale mkeo, mridhishe mmeo na umuelewe haswa ya kuwa si ati kila siku kama vile ilikuwa inasimama. Lakini kama hii itatulia na ikisimama, unajua kuna magari mengine ni mabovu, lakini likisukumwa basi linaenda halirudi nyuma. Ha, basi ling'ang'anie, lisukume, likisimama twende nalo. Lakini we ukiona haisimami, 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 enda kwa G-Start. Kama hujashika G-Start, shuka chini ushike G-Start. Unajua G-Start yenu mahali iko? Nikakuonyeshe.
Register ni nini?
Tujie tushike kila mahali. Wanawake, wacha niwaambie. Hawa wanaume. Tena ukianza kumshika shaisha. Wengine wanaishia kwa matiti yao, wengine wanaishia kwa kidevu, wengine wanaishia kwa tumbo. Lakini ukimwona anaogopa hasimami, nenda kwa G-Start. Lazima atajibana hivi, tasimama. G-Start.
Korir. Huko ni kumoto. Watu wanasema kwa comment section usimame kidogo. Nasema Korir asimame kidogo. Korir anaitwa na Dapaman. Korir unaitwa na Dapaman. Siuende hivi alafu kama. Uko sawa? Unaweza tu hivi alafu kama. Usikuwe na haraka. Take your time. Haya, start getting ready with the phone calls. You're going to be calling in a short while. We still have like two more conversations to tackle, and then we're going to come to the phone calls part. Kuoa. Watu wengi sana wanasema usioe single mother. Kweli urongo?
Unajua waadabu ni waadabu. Awe single mother, awe virgin. Baada ya hapa tutaongea.
Hapo nimekubaliana na wewe.
Waadabu ni waadabu. Kwa sababu gani? Ni nini nimekuja kwako? Nimekuja nijenge ndoa na nyumba na jamii, ama nimekuja nikufilisishe,